Kuwa amekatakata mtoto wake, amemgawanyisha vipande.
Hapa yenyewe amemkata mtoto, amemtoa kipande. Ndo tukaanza kuhangaika, tukamfunika funika huyo mtoto hapa.
Ni tukio lenye simanzi ambalo limeacha maswali mengi ya kujiuliza kufuatia mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Maria Mohamed mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Ngolei wilayani Babati mkoani Manyara, anadaiwa kumuua mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8 kwa kumkatakata na shoka sehemu mbalimbali za mwili wake hadi kusababisha kifo chake. Tukio hili limetokea Agasti 8 mwaka 2025. Tumezungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hili na hapa wanaeleza.
Kwa majina yangu naitwa Paulina Pascali. Kwa hili tukio kweli ndo mara ya kwanza kutokea kwa hapa na limetushtua sana. Kwa kweli leo asubuhi tumekucha salama. Tulivyoamka hapa sisi majirani tumepita pita zetu hizi kununua labda mboga, ndo tunasikia huyu mama mwenyewe mwenye mtoto huyo ametoka nje analia, jamani, nimemkata mtoto wangu na shoka amekufa. Tukajua ni utani. Kimbia ile tunakimbia, tunakuja kushuhudia ni kwamba ametenganisha miguu. Mguu mmoja ameweka huku, mwingine huku, mkono ametenganisha, hapa yenyewe amemkata mtoto, amemtoa kipande. Ndo tukaanza kuhangaika, tukamfunika funika huyo mtoto hapo, tukawa tunasubiri sasa afisa usalama waje. Kweli huyu mama alivyokuja hapa alikuwa vizuri sana. Huyu mama ameanza kunywa pombe, ndo hivyo akaanza kuharibikiwa.
Kweli cha kushangaza, nimeona kweli mtoto amekatwakatwa na shoka na akiwa amelala kitandani. Nilichokiona ndo hicho. Ni mama yake mzazi ndo aliyefanya hiyo tukio.
Naye mwenyekiti wa kitongoji wa eneo hilo na hapa anatueleza namna tukio lilivyotokea huku akitupitisha historia fupi kabla ya tukio hilo.
Mimi naitwa Jackson Baranda Mombo, naishi kijiji cha Ngole, kitongoji cha Vitwe, na ni mwenyekiti wa kitongoji pia. Matukio ya leo, tukio la leo nilikuwa niko shambani, nimepigiwa simu kwenye muda wa saa 4:30 hivi kwa kuna tukio limetokea kwenye kitongoji changu ambacho ni kitongoji cha Vitwe. Baada ya kupata hiyo taarifa nikawa nimempigia mtendaji wangu wa kijiji kwa kumjulisha kuna jambo limetokea pale kitongojini kwangu. Akaniambia na mimi tayari nimeshafika kwenye tukio. Nilivyouliza ni yule bwana aliyenipigia simu alikuwa anaitwa Jeremia. Nikamuuliza ni vipi, tukio gani? Akasema kuna mama anaitwa Mariam, kwa jina la maarufu kabisa sisi tunamfahamu Mama Chulo. Kwa kipindi cha nyuma kwa kweli mama alikuwa hana shida kabisa, ila alikuwa ni mlevi wa kunywa pombe sana kwa mara kwa mara kila wakati. Na huyo mtoto pia alikuwa ni kama mlemavu kwa sababu alikuwa amembeba kwa muda mrefu sana. Alafu ndani ya huyo mtoto ana miaka 2 kama na miezi kama kadhaa hivi. Sasa baada ya hapo tena huyo mtoto baada ya babake alikuwa na kazi wani, alivyorudi akawa anampa nini? Anampa mazoezi. Mtoto ana ndani ya miezi kama 4 hivi amepata nini? Amepata nguvu za kutembea. Sasa ndio hapo sasa hatuelewi ni nini kilichompata mama. Mama baada ya hapo kuna muda ameugua kama muda fulani hivi. Akawa ameenda kupata matibabu. Baada ya kupata matibabu yule mama akawa yuko tu pale ndani anashughulikiwa na wifi yake. Matukio kwa kweli hata sisi tunashangaa, ila kwa kwetu kwenye kitongoji chetu na kijiji chetu ndio tukio la kwanza kabisa kuona kwanza kitu kama hicho. Nitaingia kwa umri wangu nilionao, sijawahi kuona tukio kama hilo. Ili tukio kwanza limesikitisha sana kwa wananchi. Kwa sasa hivi wananchi kwa kweli tujiepushe tu na mambo, ukimwona mtu labda akili yake sio nzuri sana, tusiwe mbali na wao. Natakiwa tuwe na wao karibu kwa kweli, na kila wakati hao watoto tusiwe tunawaacha yani na mtu ambaye unamuona hana afya ya akili timamu.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa wilayani Babati mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi, Kimvuli cha Jamii.